Akasema, umenilani Mola wangu, lakini hawa nakula ahadi. Ahadi hiyo akala kiapo katika Surat Al-A'raf aya 17, mimi hawa wanadamu nitawakalia mbele yao, nyuma yao, kuliani kwao, kushotoni kwao, hutompata hata mmoja mwenye kukushukuru. Sema rehma zangu zitamiminika kutoka juu, nitamiminia waja wangu. Allahumma ja'alna min rahmati rabbana ya Rabb. Allah atupe rehma zake Mola wetu. Saidina Ali karramallahu wajhahu anamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bado ya Rasulullah sijafahamu hii kutukalia mbele bilisi ndo nini? Hii kutukalia nyuma bilisi ndo kitu gani? Hii kutukalia kuliani bilisi ndo maana yake nini? Hii kutukalia kushotoni bilisi ndo iweje ya Rasulullah? Tizama swali Ali ibn Abi Talib anamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia nitakufahamisha Ali. Bilisi aliposema nitawakalia mbele, haina maana akatatuzingia mbele, hapana. Ina maana kwamba bilisi nitawakalia hawa wanadamu mbele yao, nitawatia mizozo na kuwakamata kwenye dini yao, nitawatia mitihani kwenye dini, nitawatia mizozo katika dini yao. Tizama sasa hivi Muislamu anathubutu kumtukana Muislamu mwenziwe, anapanda katika membari anamtukana Muislamu mwenziwe, anamkashifu Muislamu mwenziwe. Hata kama akakosea, basi una haki ya kumuita pembeni, asisikie mtu, baada ya Allah ajue umekosea hili na hili na hili. Si kumkashifu mbele ya khutba au kapanda mbele za watu na kumtukana mtu. Hili ndilo Bilisi aliposema nitawakalia mbele yao, maana yake nitawatia mitihani na mizozo kwenye dini. Bilisi hakufaulu kwa hili. Hatuthaminiani kwa kutukanana na kukashifiana na kuvuana nguo, fulani kadha, fulani kadha, fulani hivi, fulani hivi, fulani finari jahannam. Hili ndio alilosema mwanzo, nitawakalia mbele yao, manake nitawatia mitihani na mizozo kwenye dini yao. Leo hatutambuani Waislamu. Jambo la pili, nitawakalia nyuma yao, fa innahu la yubali huquqa ma amara rabbihim, hawa hawatojali maamrisho ya Allah wala makatazo ya Allah. Ndio maana yake Ibilisi nitawakalia nyuma yao, maana yake watadharau maamrisho ya Allah na watadharau makatazo ya Allah, ndio maana yake nitawakalia nyuma yao. Haina maana kakaa Ibilisi nyuma tu, si maana hiyo. Maana yake kwamba huyu mwanadamu hatojali amrisho la Allah wala hatojali katazo la Allah, ndio maana yake akasema mimi nitawakalia nyuma yao. Ya Rasulullah, ma maanahu idha qala bilisi fa innahu wa laqad yajlisa alaina fi yaminana, maana yake nini kusema atatukalia kuliani? Maana yake Bilisi aliposema nitawakalia kuliani, maana yake ya kwamba mambo ya kheri watayachukia na watu wa kheri watawachukia. Ndio maana kukaa kuliani Bilisi. Kila mtu wa kheri wewe ndo adui yako. Hawa maustadhi hawa, hawa vilemba vilemba hawa, hawa vikofia vikofia hawa, hawa vikanzu vikanzu hawa, hawa kadha kadha, kila mtu akawa wa kheri kwake itakuwa ni bughdha kubwa. Manake huyu Bilisi kamkalia kwenye kulia, mambo ya kheri yeye anayachukia, pamoja na watu wa kheri yeye hawataki hata kuwaona. Ndo maana yake mimi nitawakalia kuliani, nitawakalia kushotoni. Manake kila wabaya itakuwa ndo furaha yake huyu bwana, na kila watu wabaya yeye atawapenda, na kila vitu vibaya kwake nafsi yake ndo ataona vizuri. Ndo maana yake nitawakalia kushotoni vitu vibaya na watu wabaya wao watapendeza kwake yeye mtu huyu aliyekaliwa na shetani kushotoni. Hakusema tu yale maneno kwamba nitawakalia mbele, nyuma, kuliani, kushotoni, basi hapana, haina maana hiyo. Ina maana hii tulikwambia kutokana na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maana kutukalia bilisi mbele, nyuma, kuliani, kushotoni. Anazidi kuleta kiburi. Nabii Musa alayhi salatu wassalam alikutana na kijana fulani ambaye yule kijana hakujua kana Nabii Musa yupo. Akasali rakaa mbili nzuri kweli kweli, akamuomba Mola wake mtukufu, akamwambia ya Rabbi, Ariftu nafsi ka anna qad zalaitu faghfir li dhunubi inni tubtu ilayka ya Rabb. Naelewa Mola wangu nimekosea, nisamehe Mola wangu. Nabii Musa akatoka akaenda akazungumza na Allah, akasema ya Rabbi, Mola wangu msamehe yule kijana. Allah akasema simsamehe. Ya Rabbi, nini tena? Kwa kosa gani? Jambo gani umsamehe? Anasema sikiliza Musa, dhalika la abidi, yule ni mja wangu, innahu kad daani alilmu bilwara, ameniomba elimu kwa unyenyekevu kabisa na ucha Mungu, kad a'taituhu, nikampa. Baada ya kumpa elimu analeta kiburi, anafanya dharau, anawakejeli watu kwa sababu eti ana elimu. Simsamehe Musa hata yahakira nafsahu, mpaka aidhalilishe na kuidogosha nafsi yake. Hataki kujishusha, hataki kujiangusha, anataka kujitukuza na kujiona yeye nani mbele ya watu wote. Anakudharau Musa huyo, wewe uelewi tu. Ana nini? Kwa sababu ana kiburi. Kiburi kina nafasi gani kwenye moyo wa mwanadamu? Kiburi kina nafasi gani kwenye nafsi ya mwanadamu? Kiburi kina nafasi gani kwenye maisha yetu sisi? Ujivune kwa nini? Kwa kitu gani ujivune? Fakam min nasan fa inna yafakharu ala anfusihim bidhalika, kwa kitu gani watu wajifakhirishe nayo? Lakini tumepewa tahadhari ya vitu vitatu vitapelekea katika kiburi, tutahadhari navyo. Hata ikiwa mtu hana hivyo, basi baadhi yao wanaleta viburi kwa vyovyote alivyokuwa navyo tu basi. Hata min ba'dihim fa innahu qabailahum, hata wengine basi hujitukuza kwa makabila yao. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Hamna nafasi, hamna nafasi, hamna nafasi ya kujileta kiburi, hakuna nafasi hiyo. Akachukua nafasi hii Ibilisi la'natullahi, kiburi.